Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Bishop Anthony Michael Assenga. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakuongeza ufahamu na maarifa. Neno la Mungu litabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Usiache kusikiliza mafundisho haya kila itwapo leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Tunamshukuru Mungu, tuko nyumbani mwa Bwana, ni neema yake. Mungu awabariki sana.
Basi ni kusalimu kupitia jina zuri la Bwana Yesu, ni kuombe ukae. Hebu mpe mkono jirani yako, mwambie ubarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mambo yote yaliyokuwepo katika nyumba ya Bwana, na tumemuona Mungu pia katika hafla ya kijana wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunambariki Bwana kwa ajili ya hilo. Labda niseme kwamba haleluya. Watu wamenyonya betri zangu zote alafu hawakununua. Haleluya. Niseme kwamba kwa habari ya sherehe ya ndugu yetu, mzee wetu mpendwa, labda nilipigiwa simu na mchungaji wa kule Mwanza, akasema wameahirisha kwanza. Sasa labda nimlete mwenyewe muhusika atuelezee kwamba kukoje mpaka sasa hivi, ili tujue tunaendelea kujipanga kwa mtindo gani. Karibu mzee, tuelezee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote ni mazuri, si ndio? Kwa habari ya sherehe ya kwangu ni kwamba familia haijakaa vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni mwezi huu wa 12, si ndio? Kwa hiyo imesogezwa mbele. Ila katika kusogezwa mbele huko sijaelekezwa kwamba itakuwa ni lini na mwezi gani. Nilichoambiwa tumefanya nini? Tumesogeza mbele. Kwa hiyo nitakapokuja kuelekezwa na mimi nitaelekeza kanisa kwamba itakuwa ni lini na tarehe ipi na mwezi gani. Bwana awabariki sana.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia kama kawaida yetu, familia Mji wa Makimbilio, Krismasi huwa tunakula pamoja. Kwa hiyo pamoja na kusapoti watoto na nini, watoto wavae vizuri kutoka kwetu wazazi na nini, lakini utakapojisikia kuongezea majuisi, kuongezea nini, ndio, lakini familia Mji wa Makimbilio tutakula pamoja Krismasi. Unakaribishwa wewe ambao unataka kuteka baraka kwa vyovyote utakavyoshuhudiwa. Jina Bwana libarikiwe. Lakini pia naomba mapema tu muwakaribishe majirani. Unajua, yani sisi tumesema, tumeandika kabisa Mji wa Makimbilio. Yani katika ulimwengu wa roho ndio wanavyojua. Kwa hiyo lazima watu wakimbilie, hata kwenye kuja kula wakimbilie.
Lakini ukiweka basi ujue unajipinga mwenyewe na unajifungia mwenyewe nini? Baraka. Haleluya. Alafu tunasemaga sisi ni familia. Sasa familia unakulaje wengine na wengine wasile? Eh? Kwani kwenye familia kuna kuwaga na matabaka? Awe nacho asipokuwa nacho ana haki zote kama familia. Haleluya. Kwa hiyo naomba tu kitokea siku nyingine kama tunataka kufanya shughuli yoyote hapa kanisani, swala la kuweka mipaka. Kishaona tu kwamba hii shughuli inatakiwa tuwekee mipaka, inabidi tukatafute sehemu nyingine tufanyie huko nje, kwa sababu tutakuwa tunajipinga kulingana na neno ambalo katika ulimwengu wa roho tayari sisi tumeshajulikana ni watu wa kukimbiliwa. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo hiyo tarehe 25 tutakula pamoja na majirani, hatuwezi kuwawekea mipaka. Hawa ndio ambao wanatushtuaga. Si niliwaambiaga kuna siku moja nilipigiwa simu saa 7 usiku na majirani, wakaniambia kuna watu wanaonekana na wanataka kufanya tukio. Na mimi nikapiga simu kwa mlinzi. Tena kwa bahati nzuri mno mlinzi yani ndio alikuwa amelala. Nimepiga simu kuja kushtuka. Anatoka anaambia kweli kuna watu wamekimbia. Sasa kama sio hao majirani. Lakini achana hata na hilo, sisi tunahubiri upendo. Amen. Kwa hiyo lazima tuhubiri kwa matendo. Yaani tunahubiri upendo kwa matendo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Sasa tulikuwa tuwe na kikao cha wachungaji wote jimbo la Kilosa. Nafikiri niliwaambia ilikuwa tarehe 5 na tarehe 6. Lakini kumekuwepo na msongamano wa chaguzi za idara kitaifa. Yaani kuanzia tarehe 20 na ngapi, 29 au 28, 30, tarehe, yani mpaka kwenye tarehe 8 huko bado chaguzi zinafanyika. Kuna WWI, kuna CWI, kuna WHI, kuna TEBE, kuna CGM. Wote hao wanatakiwa wafike Dodoma kule wakafanye uchaguzi wa kitaifa. Na katika kila idara wajumbe wa, yani viongozi walioko kanisani wale watu wanne, mwenyekiti, makamu wake na katibu na mweka hazina, ni wajumbe halali wa kile kikao kule kwenye chaguzi. Amen. Kwa hiyo tukaona kwamba kiprotocol kama bosi anafanya lolote la kwako huku chini unanyamaza kwanza. Kwa ile swala la wachungaji wa jimbo kukutana zile tarehe tumeahirisha, na mpaka watakapomaliza chaguzi zote za kitaifa za idara na kanda ndio tutakuja sisi huku sasa kufanya vikao vyetu. Jina la Bwana libarikiwe. Nyie mzee mnafanya lini? Tarehe ngapi? WHI uchaguzi tarehe 7. CGM tarehe 8. CWI tarehe ngapi uchaguzi? Hujapata kuski. Kwa hiyo tarehe 7 wanafanya nani mbili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Sisi tutanyamaza mpaka huko juu wamalize chaguzi zao, ndio tuendelee na vikao vyetu, kwa sababu kwa mfano Tebe inahusisha walimu na wainjilisti wote walioko kuanzia jimbo, kanda mpaka taifa. Wanaume ndio hivyo. Kwa hiyo inabidi tunyamaze kwanza. Haleluya. Tuendelee kuombea hizo safari, lakini pia tuendelee kuombea. Unajua mwisho wa mwaka una mambo mengi sana. Una mambo mengi sana. Kwa hiyo mamlaka tulizonazo tutafunga kila aina ya ajali katika jina la Yesu. Watu waende salama na warudi. Amen. Tutakuwa na somo fupi la baraka. Naamini kwamba kama utalipokea ukalitendea kazi litakusaidia. Na kwa kuwa Roho Mtakatifu huwa akosei, yani akiruhusu tu somo lifundishwe katikati ya watoto wake, aidha kuna mtu mmoja tu Roho Mtakatifu anamlenga au kuna watu zaidi ya mmoja, lakini neno lake haliwezi kumrudia bure. Lazima litende kusudi la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kama unaandika, andika elewa njia kuu sita za kushinda vita ya maneno. Elewa njia kuu sita za kushinda vita ya maneno. Kuna vita nyingi mnazijua, lakini hii vita ya maneno ni vita moja hatari sana. Ni vita moja hatari sana. Kwanza huwa haishi, yani vita ya maneno huwa haishi. Vita ya maneno yani kama vile pepo lisivyo, yani hakuna mwisho wa kusema mapepo sasa yameisha, umeyakemea yote yameenda kuzimu, sasa hayapo. Hakuna kitu kama hicho. Utalikemea litatoka hapa litaenda pale, litatoka pale litaenda pale. Kwa hiyo vita ya maneno inafanana tu na pepo jinsi linavyohama kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Haleluya. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kujua hii vita ya maneno tuishindeje. Ukiishinda hii vita ya maneno utatenda mambo mengi sana kwa busara. Utatenda mambo mengi kwa busara. Na ukitenda mambo kwa busara lazima yani Mungu anakutukuza, hata wanadamu wanakuona wa thamani kwa sababu utakuwa unatenda mambo kwa busara. Ukisoma Isaya 52 mstari wa 13, nilipenda sana andiko hili, anasema tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Isaya 52:13. Tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Hii ulikuwa ni unabii kwa unamzungumzia Yesu. Bwana alibarikiwe sana. Kwa namtabiria Yesu. Na kweli Yesu alipokuja, alipokuwa katika mwili, vita ilivyoinuka kwake ya maneno, yeye alitenda kwa busara. Ni busara gani aliyoitumia? Sasa tunaanza kuangalia hizi njia kuu sita. Moja, anakuambia kaa kimya. Namba moja, kaa kimya. Yaani inapotokea mazingira yoyote ambayo unatakiwa uongee, Usikurupuke kuongea, hasa kunapokuwepo ni maneno ya ukali, ni maneno katikati ya watu walioghadhibika, ni maneno katikati ya watu wenye hasira, maneno katikati ya watu waliokukwaza, waliokufanyia jambo lolote. Yaani ni wakati wa kukaa kimya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema katika ule mstari Isaya hiyo 53 mstari wa 7 anasema alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu ni Yesu. Isaya hapa anamzungumzia Yesu, na Biblia inatuambia kwamba alionewa lakini alinyenyekea, akanyamaza kimya. Mwenyewe utakumbuka unaposoma kitabu cha Injili Luka na vingine vyote vimeelezea, wakati amekamatwa walikuwa wanamhoji maswali, tuambie, tuambie nani aliyekupiga, tuambie wewe ni mwana wa Mungu, tuambie. Yani maswali mengi, lakini Biblia inatuambia alinyamaza kimya. Anajua kabisa anaonewa, anajua kabisa kwamba analo jibu la kujibu ambalo ni la ukweli, lakini aliona kwamba nikijibu ni kama nimeanzisha mazungumzo mengine, nikinyamaza wanaweza wakashindwa kujenga agenda nyingine juu ya hilo swali lao kwa sababu sijajibu. Lakini ingejibu maana yake wangejenga swali lingine juu ya lile jibu lake. Kwa hiyo mazungumzo yale yasingeliisha. Mwisho wa siku hasira katikati ya wote wawili zingelitokea na wakafikia hatua ya kuumizana au vyovyote ambavyo ingelitokea. Kwa hiyo moja ya silaha kubwa sana katika vita ya maneno ni kufanyaje? Kunyamaza. Jina la Bwana libarikiwe. Sidhani kama kuna mtu asiyejua kwamba ukiona yani mmepishana na mtu hasa kwenye ndoa, yani mmepishana, asipotokea mmoja akaamua kunyamaza, kuna hatari kubwa sana katikati ya hayo maongezi. Yaani mwisho wa siku lazima utakuwa ugomvi tu, tena mkubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini akitokea mwenye hekima akatenda kwa busara, kwa maana ya kwamba akaona hapa tunakokwenda tunakwenda kugombana, hata kama yeye ndo mwenye haki, akanyamaza, moto utaendelea kuwaka na kuwaka na kuwaka, mwisho wa siku kama kichaka kitateketea. Amen. Hata watu tu vijana wamefika mahali mmoja anaanza kusema vibaya mwenzake, mtukana, yani asipotokea mmoja katika wale wanaoshindana akanyamaza, kubali ukatae, lazima ngumi zitatimka hapo. Amen. Kama watu wote ni watu wabishi, kila mmoja anataka ajihesabie haki, kwamba hakuna anayetaka kukubali yaishe, lazima ngumi zitatimka. Kwa hiyo maneno ni hatari, vita ya maneno ni hatari sana. Lakini ukitenda kwa busara, kwa maana ya kunyamaza, utakuwa umeokoa nini? Umeifuta. Yaani hiyo vita inazimika tu kisilence. Namba 2, epuka mashindano. Epuka mashindano.
Kama inafanana tu katika maelezo niliyokupa kwamba ukishaona watu mnazungumza jambo, wewe umenionea bwana, huyu anakuambia mimi sijakuonea, wewe ndio. Sasa ukishaona tu hizo dalili mapema sana, epuka kuendelea kufanya mashindano. Hiyo vita iliyopo katikati yenu ambayo ni maneno haitakoma. Hata kama mtaachana, hamjatwangana mangumi, lakini bado hiyo vita haijaisha. Huyu atatoka na hayo maneno atapeleka kwa wengine, na huyu atatoka na hayo maneno atapeleka kwa wengine, na yale maneno yatakuja kukufikia tena, na mtakapokutana moto umekuwa mara mbili zaidi ya ule wa mwanzo. Kwa hiyo njia pekee ya kuzima moto wa vita ya maneno ni pamoja na kuepuka nini? Mashindano. Ye kama anataka kushinda, mpe huo ushindi aende nao. Kwani wewe utapungukiwa nini? Kwa hiyo mpe ushindi, utakuwa umemaliza hapo, yani hapo umemaliza. Napata some Timotheo wa kwanza 6:20. Timotheo wa kwanza 6:20. Anasema, Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana, na mashindano ya elimu iitwayo elimu ya uongo. Mashindano, yani chanzo kikubwa cha mashindano, kunakuwa kuna watu wawili, mmoja ana elimu hii na mwingine ana elimu ile, na kila mtu anaamini kile anachokijua yeye kwamba ndicho kilicho sahihi. Sasa mkianza kushindana hasa kwenye masuala ya imani, yani kutakucha, kwa sababu imani ikishamkaa mtu moyoni au kwenye akili yake, kuibadilisha kwa muda mchache ni kitu hakiwezekani. Amen. Ni kitu hakiwezekani. Kuna watu walishaamini kwamba akijitoa mwanga akaua kwa sababu anaitetea imani yake anaenda peponi, kumtoa hapo ni ngumu. Amen. Kwa hiyo kwenye masuala ya mashindano hasa ya kidini, yaepuke sana, yaepuke sana, kwa sababu kila mmoja anamuona mwenzake muongo, kila mmoja anamuona mwenzake muongo, au amepotea au hajui. Sasa unafikiri hapo si kuna kucha? Asipotokea mtu mmoja akakubali aishe, hapo kuna kucha mpaka asubuhi, mnashindana tu. Sasa bora ungekuwa kumekucha alafu mkawa salama, mnaweza mkatwangana vichwa, mateke, mangumi. Haleluya, haleluya. Namba tatu, ili kuweza kumaliza vita ya maneno ni pamoja na kushinda ubaya kwa wema, au kwa lugha nyingine usilipize kisasi. Ushinde ubaya kwa wema, usilipize kisasi. Warumi 12:19 mpaka 21. Warumi 12:19 mpaka 21. Anasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. 20. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyavyo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Maneno yanaweza yakatawala mahali. Maneno yakaleta sintofahamu katikati ya watu au kundi. Matokeo yake watu wakaanza kujengeana chuki. Matokeo yake watu wakaanza kutafutana. Wakaanza kutafutana, amenifanyia hivi atanikoma. Amenifanyia hivi ataona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hayo maneno yataenda, yataenda, mwisho wa siku italeta madhara makubwa. Sasa badala yake hapa hekima inakufundisha kwamba sasa huyo huyo ambaye wewe umeona kabisa kwamba huyu ndio adui, tafuta hata kumtendea mema. Amen. Unapofanya hivyo manake unafuta yale maneno ambayo yamkini alisikia kwa watu, au alikuwa akidhani kwamba lazima utafanya hivyo kwa sababu yeye alikufanyia hivyo, lakini akakuta mambo yamekuwa tofauti. Kwa hiyo ile vita ya maneno utakuwa umeizima kwa mtindo huo, kwa kushinda ubaya kwa wema. Jina la Bwana libarikiwe. Ushinde ubaya kwa wema kwa kuhakikisha kwamba haulipizi kisasi kwa chochote tu kwa sababu ulisikia maneno fulani alisema, fulani amenisema, amenifanyaje, ameniharibia, amefanyaje, nini nini, au ukasema sasa na mimi ataniona. Hiyo vita haitakoma. Unaweza kushangaa hiyo vita inahamia mpaka kwa kama ni watu wenye watoto, mpaka vita inahamia kwa watoto. Unakuja kushangaa watoto wameshajua kwamba baba na mama fulani, mama na fulani hawaelewani, wanachukiana, na wao wanaanza kuwachukia kama wao wanavyowachukia. Kwa hiyo vita ile ikawa ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, lakini chanzo maneno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shinde ubaya kwa wema. Tafuta amani. Namba 4, tafuta amani na watu wote. Tafuta amani na watu wote. Waebrania 12 mstari ule wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Najifunza sisi watu wa Mungu, watoto wa Yesu, tunachokitafuta sisi hapa kwanza ni kuulinda utakatifu wetu. Kulinda utakatifu. Na usipoulinda utakatifu maana yake huwezi kumuona Mungu. Sasa maneno, vita ya maneno umtoa mtu kwenye utakatifu. Umtoa mtu kwenye utakatifu. Kwa sababu kwanza maneno yanaamsha hisia tofauti, hasira. Na yani unaweza ukatengeneza tu mazingira ukajikuta kwamba mtu anakuwa na chuki ya ajabu sana. Chuki ambayo mpaka inafikia, yani mpaka inafikia hatua ya mauti. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua mchawi yoyote, kitu cha kwanza ambacho huwa kinamtawala kwenye akili yake kwanza ni chuki. Yaani chuki ndio imetawala kwa 100% kwa mtu yeyote ambaye ni mchawi. Hata kama sio uchawi wa kurithi ameenda kununua, lakini ni chuki imemsukuma mpaka akanunua uchawi. Nikanunua uchawi ni mloge fulani. Kisa chuki. Kwa nini awe hivi nisiwe mimi? Kwa nini mtoto wake awe hivi asiwe wa kwangu? Kwa nini mume wake awe hivi asiwe wa kwangu? Kwa nini mke wake awe hivi asiwe wa kwangu? Kwa Nini afanikiwe hivi na mimi nisifanikiwe? Yaani chuki ndio inamfanya mtu mpaka anakuwa mchawi. Yaani roho ya kwanza inayotawala ndani ya mtu mpaka akawa mchawi ni chuki. Sasa chuki ndio inatengeneza wivu, ndio inatengeneza yani hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni hatari sana kama ukikosa kuwa na amani na watu, ukamkuta mtu Mungu, na Mungu hana upendeleo. Ukiona tu mwenzako yuko kiwango kingine tofauti na wewe, sio bahati mbaya, kwa sababu Mungu yeye hapendelei. Kuna kitu amekifanya kimeugusa ufalme wa Mungu mpaka Mungu akaachilia hicho ulichoona kwamba yeye amekuzidi. Na wewe unachotakiwa kukifanya ni kutafuta kujua. Ndio maana Waswahili, siri ya mafanikio yake. Amen. Unaweza kashangaa mtu amefika viwango ambavyo unavitamani. Sasa kama wewe ni mtu mwenye amani na watu wote, ukimwendea kwa amani kabisa, hebu niambie siri ni nini? Atakwambia siri ni kumcha Mungu tu. Amen. Siri ni kutoa. Tolee Mungu. Siri ni kuwapa watu vitu. Siri ni hivi. Yaani atakuelekeza hivi. Sasa ukakuta wewe ni kweli kabisa haufanyi hata kimoja. Sasa akikwambia na ukakuta kwamba wewe haupo kwenye hata kimoja anachokifanya, isikupelekee wewe sasa kumchukia, bali ikupelekee wewe kutafuta kwa bidii kufanya kama yeye. Amen. Ndio maana kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Vile alivyofanikiwa uwe na amani naye. Vile alivyo na mtoto sijui wazuri sijui na akili, uwe na amani naye. Vile alivyo uwe na amani naye. Amen. Sasa kama ni mtu sio na chuki wala wivu, utamwendea, utaomba kujua. Jina Bwana libarikiwe sana. Umefanikiwaje ndugu yangu? Niambie, sisi ni watoto wa familia moja. Mbona mimi napambana sana, 11 ni siko nyumbani, narudi saa 3 usiku, lakini naona wewe mwenzangu unanipiga overtake tu, inakuwaje? Nitakwambia tu punguza uchoyo. Uchoyo umezidi. Mungu anaona akikupa unakula peke yako. Wape na wengine, ili Mungu akutumie wewe kuwa nini? Bomba la kupitishia baraka za wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama wewe una kusanya tu peke yako, sasa hivi vimekutosha, hivi vimekutosha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tafuta kuwa na amani na watu wote, utapunguza maneno. Vita maneno itatoka kwenye moyo wako. Unajua kuna vita nyingine ya maneno iko moyoni mwako. Unasemezana wewe mwenyewe na nafsi yako na roho yako wewe mwenyewe. Kwa nini huyu? Kwa nini huyu? Kwa nini siwe mimi? Mpaka wakati mwingine unamwambia Mungu, yaani Mungu wewe unaonekana unapendelea Mungu wewe. Ya Bwana ibarikiwe. Lakini kwenda kumuuliza mwenzako, kwa sababu kwanza huna amani naye, huwezi kumuuliza. Ya Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo linda utakatifu wako kwa kuwa na amani na mtu kwa mazingira yote alionayo. Lakini kama ni swala la kutofautiana katika mazingira, mwende kwa amani kabisa na furaha, muulize. Ya Bwana ibarikiwe sana. Hawezi kukuacha kukuelekeza. Na ukishaelekezwa kubali. Kubali na wewe ukafanye. Na utakapofanya usione unachelewa kupokea baraka alafu ukasema ukaacha. Kwa sababu kama wewe unafanya kwa lengo ufanane na fulani tu, lakini sio kwamba moyo wako umepona na kujutia maisha uliokuwa unaishi ya uchoyo labda ya nini na nini, Mungu ataendelea kukukaanga tu. Hawezi kupa, kwa sababu anajua huyu hajamaanisha kutoka ndani, ila yeye shida yake anataka tu afanane na fulani basi. Si unanielewa vizuri?
Sababu Mungu yeye anasoma mpaka ndani ya moyo wako. Kwa hiyo kama umejifunza kitu, umeenda kwa ndugu yako, umeuliza, leo hebu niambie mzee, hebu nipe mafanikio yako bwana. Mimi namcha Mungu. Unamchaje Mungu? Mbona hata mimi nimeokoka kama wewe? Sasa anaanza kukulistia mambo anayofanya. Sasa ukakuta na wewe haufanyi. Sasa useme naenda kufanya sasa hivi ili kesho, wiki, mwezi unaokuja nifanana. Tengeneza moyo wako upone. Yaani pona kabisa kutoka ndani ya moyo. Na Mungu athibitisha kwamba huyu mtu hata nikimpa. Kwa sababu unaweza ukawa unatoa alafu ukianza kupewa vimekuwa vingi, unarudi kule kule. Amen. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Namba 5, wakati wa hasira usiongee. Wakati ukiwa na hasira usiongee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani ukiongea wakati una hasira ni kama ni sawa na mtu kuchukua petroli akamwagia kwenye moto wenye kuni nyingi. Sasa ule moto ulikuwa unawaka kawaida, afu kachukua petroli ukamwagia, yaani utalipua mara 10 zaidi. Jina Bwana libarikiwe. Kwa sababu hauwezi ukawa na hasira ukaongea neno la hekima. Ukiwa na hasira ukiongea neno la hekima, manake umetulia kama dakika kadhaa hivi, ukijiuliza, nikisema hili litatokea nini? Nikisema hili litakuwaje? Tunanielewa? Yaani ukajiuliza ukiwa katika mazingira hayo hayo ya hasira, kama una uwezo kabisa kustahimili kuikamatia hiyo hasira usiongee chochote, baadaye unakuja unapata jibu kwamba naongea neno hili moja tu. Jina Bwana libarikiwe. Tuambie, Yesu akaambiwa, tuambie wewe ni mwana wa Mungu kweli? Tuambie, huko anapiga vitu. Tuambie. Akasema wasema. Amefanyaje? Amemaliza. Pale alipokuwepo ni kwamba yani kama mtu mwenye mwili alikuwa anajisikia vibaya, kama ni hasira ilikuwepo kwa sababu ni mwanadamu. Lakini akajiuliza, hapa nikianza kujibu taaribu. Sasa kwa sababu ananilazimisha niongee, nyinyi ndio mwasema. Yeye amemaliza. Jina Bwana libarikiwe sana. Yaani katika kipengele cha kushinda vita ya maneno kilivyokuwa kinatenda kazi haraka pamoja na hiki. Kwa sababu siku zote mtu, yani kiinuka vita ya maneno, siku zote mtu anakasirika sana. Yaani akisikia mama mwenzake amemsema vibaya, amemsingizia, amemzushia maneno, na wewe unajua kabisa kwamba yani hasira lazima inakuwepo. Tena mkikutana hivi, hata kabla hujaanza kuongea unakuta hata sasa usijisahau uanze kumwagika. Utaongea maneno matatu, umewasha moto kwa yule, atakurushia nyingine moja, wewe ndo kabisa. Unakuta mtu mpaka anadondoka kwa hasira, chini anadondoka. Ya Bwana abarikiwe sana. Kwa hiyo silaha kubwa sana ya msingi sana kunyamaza. Usiongee wakati wa hasira. Ndio maana hata Biblia ikasema, yani hasira uwe nayo, lakini hakikisha hujatenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ukiongea utatenda tu dhambi. Ukiongea ukiwa na hasira utatenda dhambi tu. Nasikianga huo ushuhuda kwamba alikuwepo, sijui ni mama sijui ni baba, wamekutana na mtu mjini huko, Wamekutana na mtu ambaye walikuwa wana maneno. Maneno. Huyu yuko ng'ambo ya barabara hii na huyu yuko kule. Wakaanza kurushiana maneno. Walokole. Maneno yamepamba moto. Mmoja akamwambia mwenzake, hivi unanitania? Kwa sababu mimi nimeokoka unanitania, naweza nikamweka Yesu pembeni alafu nikakushughulikia wewe. Yaani baada ya kusema hivyo, nitamweka Yesu pembeni nitakushughulikia. Akaruka barabara. Yaani manake ndo anaenda kumshughulikia. Sina maana Yesu ameshamvua tayari. Pale pale katikati ya barabara gari. Yaani ulokole ndio umeishia hapo, mbingu ndio zimeishia pale, kila kitu kimeishia pale. Lakini sababu ilikuwa nini? Kuongea wakati wa hasira. Kuongea wakati wa hasira. Yaani afadhali ufukutie na hiyo hasira mpaka ushinde kuhema, udondoke chini, watu waje wakupepelee hivi, lakini usiongee chochote. Utakachokiongea lazima kitazaa madhara makubwa. Waefeso 4:26. Waefeso 4:26. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu alijua kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ana hasira, na hiyo hasira imewekwa ina kazi yake. Ila sasa kwenye kujibishana maneno haikuwa kazi yake hiyo. Yani hizo hormones zilizowekwa kwenye mwili wa mwanadamu kumtia hasira, yani sijui tuite ni hasira, sijui kuite na nini. Kuna hormones fulani ambazo Mungu ameweka kwenye miili yetu sisi wanadamu. Ile mara nyingi inawekwa kukuokoa wewe kwenye hatari. Yani ile imewekwa kukuokoa wewe kwenye hatari. Ikimwagika ile kwenye mwili wako, yani unajikuta una nguvu kama simba. Unajikuta unaweza, kama ndo unakimbizwa labda na mnyama mkali, unaweza ukashangaa umeruka shimo la kutoka hapa mpaka kwenye spika. Alafu siku ukija kuambia uliruka hapa, hautakaa kuamini mpaka unaingia kaburini. Lakini uliruka. Nini? Kuna nguvu fulani yani hayo mahormones yakimwagika kwenye mwili wako na kuwa na nguvu za ajabu, unaweza ukakimbia kuliko hata sijui nini. Amen. Unaweza ukanyanyua jiwe lenye kilo 200, mtu mwenye kilo 20. Mungu ameweka hayo kwa ajili ya kujilinda, lakini sio kwa sababu ya hasira ya kushindana na mtu kwa maneno. Amen. Na ukishindana na mtu kwa maneno, hiyo hasira ikipanda, ukiruhusu tu, yani unamchana mtu kama kisungura hivi, unaweza kumshika. Kwani nyinyi mnafikiri tunaposikia habari za Daudi kwamba Daudi alikamata makano ya simba akamrarua, uliwahi kufikiria kwamba hizo nguvu alizipata wapi? Wala sio muujiza ule. Yaani mwanadamu yoyote anazo hizo homoni zikiachiliwa kwa kiwango kinachotakiwa. Simba unamshika hivi na unamchana. Sasa ile hormones huwa yani ikimwagika kwenye mwili wa mtu, kwa mtu muoga haiwezi kazalisha hizo, ila tu zinampa tu uwezo wa kukimbia sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unashika dubu hivi, dubu unamjua? Anamchana. Yani hiyo ndo hasira ambayo Mungu, yani tunaita ni hasira, sijui ina jina gani, lakini kuna aina fulani ya hormones inamwagika ndani ya mwili wa mtu, anakuwa na nguvu zilizopitiliza.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa maana wakati mwingine bwana, kama unaongea na mtu nini, yani alafu ukiona amekasirika mpaka anaanza kutikisika hivi, kimbia. Yaani anaweza akakuchana kama karatasi. Alafu yeye mwenyewe anakuja kujiuliza hivi ilikuwaje? Mungu ameumba hiyo kitu. Amen. Amen. Na hizo hormones zinatofautiana kati ya mwanadamu na mwanadamu. Sasa usiombee hizo hormones zikawa nyingi kwa mwanamke. Sababu unaweza kumwendea tu nafikiri si mwanamke tu atanifanya nini? We. Yaani unarushwa kama kimpira cha kindiki. Yaani unashikwa hivi jamaa na kilo zako 100 wanakurusha kama kindiki. Hao ndo wanakuaga na nguvu za ajabu, yani za ajabu kuliko. Ila maana ibarikiwe sana. Kwa hiyo ukiona una hasira wewe usiongee, lakini pia ukiona mwenzako ana hasira usimsemeshe. Kwa usalama wako na wewe ufanyaje? Nyamaza. Maana mtu anaweza akakuchenchia dakika hiyo hiyo, huwezi jua kwamba imekuwaje. Yaani unakuja kupata fahamu huko hospitali. Maana ulipigwa, ulibamizwa mpaka fahamu zimepotea. Utakuja kujikuta huko hospitali. Acha kabisa. Haleluya. Uwe na hasira lakini msitende dhambi. Yaani ukishaona hiyo hasira, hii hasira ina jina lake. Sio hii hasira hii tunayojua tu. Yaani kuna jina fulani hivi. Kwa hiyo utafuatilia kwenye kwa Kiebrania au Kiyunani lile linasemaje. Lakini ni aina fulani ya nguvu ambayo iko ndani ya hormones za mtu. Yaani hizo zikimwagika kwenye, yaani mtu anakuwa restless, yaani mtu anajiona yuko kama karatasi, lakini kumbe anaweza si nizungumzie. Ila Bwana abarikiwe sana. Kwa hiyo anasema na huo uchungu ukitokea kwenye maisha yako, hakikisha mpaka jioni ufanyaje? Imeisha. Kwa sababu kwanza usipoisha we mwenyewe utadhurika, lakini pia usipoisha basi kwako imeshakuwa dhambi, kwa sababu Mungu anatamani kwamba hiyo ikitokea kwa muda fulani, baada ya muda fulani wewe umefanyaje? Jina Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Na hata kina mama ambao wana hizo hormones kwa wingi, yani wewe makini, yani ukijiona kwamba ni mtu ukikasirika unakuwa ni sio yule, wewe makini sana. Mtoto akikukosea, yani akikukosea, bora wewe mwenyewe ukajibamize kwenye ukuta, yani hizo hasira zifanyeje? Kwa sababu unaweza kumuua mtoto, yani unamuua, unamwangalia hivi. Yaani bora upige hata kichwa kwenye ukuta ili hasira zako zifanyeje? Zipungue. Sababu unaweza kushangaa ukasahau kwamba yule ni mtoto wako, ukakamata ukapiga kama ufagio chini. Yaani unaweza ukafikiri kwamba ni mchelewa, kumbe ni mtu umemnyanyua, alafu ukamuona mwepesi kama chelewa titi. Pasuka vipande. Ya Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukiona hiyo, nyamaza au tafuta namna yote, yani hata jifungie ndani, ulie uko ulie, hasira ikiisha ndio utoke. Sita na mwisho, usimjibu mpumbavu. Usimjibu mpumbavu. Mithali anasema, Mithali 26 mstari wa 4 anasema, usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, usije ukafanana naye. Anamaanisha nini? Yaani mtu anaweza akakuambia maneno, ni mpumbavu, amekuambia maneno, hajui kabisa anachokiongea, lakini amekukomalia. Yaani ni mpumbavu, amekukomalia kukuambia maneno ya kijinga, ya kishenzi, ya kinini, Sasa ukimjibu, yani unajua kabisa kwamba huyu jamaa hana akili kabisa. Anaongea maneno kama ya mpumbavu huyu hana akili. Alafu wewe umeshajua ni mpumbavu alafu kumjibu. Manake tuonekana wote nini? Wapumbavu, kwa sababu mtaanza kujibishana non stop, non stop, non stop. Alafu mtaonekana wote mnafanana tu. Ya Bwana ibarikiwe sana. Mnaweza mkaanza kupigana hapo, ni mwereka, inuka chini, inuka, inuka chini, inuka. Sasa mpumbavu hapo na mwenye akili wote wamefanana. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ni mafundisho ya kawaida sana, lakini nataka nikwambie hivi, yatakusaidia sana. Usiyachukulie kawaida. Watu wengi tumefeli hapo. Vita ya maneno imetufelisha sana. Imekwamisha watu kufikia ndoto zao, imekwamisha watu kufikia malengo yao, imekwamisha watu kufikia kile alichokikusudia kwa sababu ya vita ya maneno. Na wewe, yani maana yake uliyapokea maneno ukayaendekeza, ukashindwa kuyaweka katika neno la Mungu na ukapambanua kwamba hapa yuko shetani, yuko nani, yuko, matokeo yake ukajichelewesha katika malengo yako. Haleluya. Haleluya. Basi nikuombe usimame. Hizo njia kuu sita zikusaidie kushinda vita ya maneno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu pata dakika 5, 10, nenda mwambie Mungu, kwa sababu najua tu hapa lazima tu kuna mtu Mungu anataka kumshughulikia. Hata mimi mwenyewe kuna sehemu fulani nimejua, kumbe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mwambie Mungu usaidie. Sisi tunakushukuru kwa sababu umeendelea kutufundisha, unaendelea kutuwazia mema, na tunatamani tufike wakati yani tukupendeze kabisa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maneno ni hatari sana, maneno ni hatari sana. Haleluya. Unaweza ukashangaa mtu anakuletea maneno yani yakakuondolea kabisa utakatifu, yani yakakuondolea kabisa mudi kabisa, siku hiyo ikaharibika. Twende mbele za Mungu, mwambie Mungu asante kwa kutufundisha. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa jioni hii ya leo ambayo Bwana umetujalia kwa neema. Asante kwa fundisho lako Mungu. Ulisema apendaye mafundisho hupenda maarifa. Baba, asante kwa kutupa maarifa ambayo Mungu yatatusaidia kuweza kufikia ndoto zetu, kuweza kufikia makusudi ambayo Bwana majeshi umeyatia ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, roho zote za kurithi, roho zote za kurithi kutoka kwa mababu na mabibi, kwa jina la Yesu, zinazotufuatiliaga kwa njia ya hasira, kwa njia ya maneno, kwa njia ya kutokutafakari, kwa jina la Yesu Kristo zikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Roho zozote zinazoinuka kupitia maneno, kwa jina la Yesu tunazikataa. I command them in the name of Jesus. Be scattered, be broken in the name of Jesus. Tuachilie maisha yetu, tukatulie mbele za Bwana. Tusiwe wepesi wa kutamka neno pale ambapo nafsi zetu au Roho wako Mtakatifu Bwana hajatushuhudia. Katika jina la Yesu Kristo, tupe utulivu wa moyo. Risheketakaporo shantari marika potoko paraka taka shelia maurika poria. Asante Yesu. Koshali malika potoko parakataka poro kotoko parakataka potoko risheketakatoko rika paramatakata. Baba Mungu mwenye nguvu, kwa mamlaka ya jina lako takatifu, tujalie neema e Mungu wangu, tujalie neema mtakatifu wa kuwa na wa kutokujibu neno lolote pale inapoinuka vita ya maneno. Katika jina la Yesu, tuwe na hekima, Tuwe na hekima ya kunyamaza kimya. Tuwe na hekima, Baba yangu na Mungu wangu, ya kuto kujibishana. Tuwe na hekima, wana majeshi, Mungu mkuu, ya kuto kukasirika. Toshalika poto shalila lila li morika poto, katika jina la Yesu Kristo. Witoshalika lia mokontu rapasa. Baba, tunakushukuru, asante Mtakatifu Mungu wetu, asante kwa ajili ya watoto wa mji wa makimbilio. Endelea kuwafundisha, endelea kuwajaza kwa hekima, endelea kuwapa maarifa Bwana, ili wazidi kukupendeza siku zote za maisha yao. Lakini pia Bwana wakaongezeke katika hekima na maarifa, katika kukujua wewe kwa utumishi uliowapa Bwana, hatimaye siku ile wakapokea ijara ya kazi zao njema. Toshali karika posoko parakato risheta titeshelila limarika tokoshalia mata, katika jina la Yesu Kristo. Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua, Mungu mwenye nguvu, tunalibariki jina lako, jina kuu, jina lipitalo majina yote, jina lako Kristo Yesu, Bwana na Mwokozi wetu. Tumeomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Sisi kama watoto wa mji wa makimbilio, wakati mwingine tunatakiwa tusaidiane. Unajua, unaweza tu ukajua kwamba mwenzangu huyu maneno mengi, na katika maneno mengi anaweza akapata madhara, unamsaidia. Ndio maana ya familia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Familia ni watu ambao tunasaidiana, watu ambao tunachukuliana, watu ambao tunaombeana, watu ambao tunasaidiana kwa namna moja au nyingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi Mungu awe pamoja na wewe tena mpaka ile siku ya kukutana kama ibada kama hii siku ya Ijumaa, katika jina la Yesu. Bwana akuatamie, Bwana atume malaika Gabrieli akuletea habari njema katika jina la Yesu. Mungu atume malaika Mikaeli aje apambane na vita unavyovipitia sasa na hata milele katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako kwa ajili ya watoto wa mji wa makimbilio. Baba, uishie milele, usiwaache wala kuwapungukia, bali Mungu uwe pamoja nao siku zote. Wakuitapo itika Jehova, watendee fadhila, watendee mema. Mungu uishie milele, waonyeshe njia za kupita kufikia mafanikio, kufikia ndoto. Lakini Mungu atende kwa busara, ili kwamba Bwana wasiingie kwenye vita ya maneno, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaweka mikononi mwako, watakapoondoka Yehova uwe pamoja nao, walinde na kuwatunza, waepushe na uharibifu wa aina zote, katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Nimeomba na kushukuru. Mtu mmoja na aseme amina.